KTN inaweza kuthibitisha kuwa serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Rais William Ruto imekuwa ikitumia wajumbe kwa viongozi ama ikituma wajumbe kwa kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ili kumshawishi ajiunge na muungano wa Kenya Kwanza kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Kalonzo Musyoka ambaye amesalia upande wa upinzani tangu kuundwa kwa serikali panya ama serikali pana ya muungano huo, ameahidiwa kuwa mgombea mwenza wa Rais William Ruto katika uchaguzi mkuu ujao. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Chris Thairu, jaribio kuu linalomkabili Rais William Ruto anapotafuta muhula wa pili ni uchaguzi wa mgombea mwenza, huku wachambuzi wa kisiasa wakidai kuwa naibu rais sasa Profesa Kithure Kindiki atawekwa kando na Rais William Ruto akiwa analazimika kumchagua mgombea mwenza kutoka maeneo ya Magharibi au Nyanza.
Licha ya Rais William Ruto na washauri wake wa karibu wakiendelea kukabiliana na swali la jinsi ya kurejesha umaarufu wake nchini na namna atakavyohakikisha anapata muhula wa pili akiwa na miezi 24 pekee kabla ya uchaguzi mkuu ujao, moja ya mitihani mikubwa inayomkabili ni kuamua nani atakayekuwa mgombea mwenza wake. Kutokana na kupungua kwa umaarufu wa Rais William Ruto katika eneo la Mlima Kenya tangu kuondolewa kwa Rigathi Gachagua madarakani, wachanganuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kuwa japokuwa Kindiki ametoka eneo hilo la Mlima Kenya, ni jambo lisilowezekana kwa rais kumteua kuwa mgombea mwenza mwaka 2027.
If he maintains Kindiki, that will be to his own disadvantage. It's a tragedy also for William Ruto to retain and maintain Kindiki.
If the Mount Kenya will be as lost then as it is today, it will make no sense to retain Kindiki as running mate.
Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, Rais Ruto alipata kura milioni 2.9 kutoka eneo pana la Mlima Kenya ikilinganishwa na mpinzani wake wa karibu wakati huo Raila Odinga ambaye alipata kura chini ya milioni 1. Kwa kuzingatia eneo la Mlima Kenya linahisi kusalitiwa na serikali ya sasa, wandani wa Rais William Ruto wamekuwa wakijaribu kumshawishi kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza.
Mimi tunaambia Kalonzo aanze kufikiria, akae na huyu ndugu yake huyu, atafutiwe nafasi kubwa katika Kenya ili awe mtu ya maana katika hii nchi Kenya.
Unaona huyu wa Munyoro, ile maneno atafanyia Kalonzo, Kalonzo hajui saa hii.
Na kwa kuwa Kalonzo Musyoka anadhibiti zaidi ya kura milioni 1.4 kutoka jamii ya Wakamba, mpango umekuwa ni kumpa ahadi ya kuwa mgombea mwenza kabla ya uchaguzi mkuu. Hata hivyo, kupitia mtandao wake wa kijamii, kiongozi huyo wa chama cha Wiper ambaye inasemekana anapata uungwaji mkono mkubwa kutoka kwa mpinzani kama mgombea wao wa urais, ameapa kutojiunga na serikali ya Kenya Kwanza.
Imagine wakisema wanatangaza kila kati, Kalonzo anaenda kuingia serikali. Watafute Kalonzo mwingine, sio huyu wa Musyoka. Ate niingiliana na Ruto. Mimi.
Taarifa nyingine inayowezekana ni Rais Ruto kuchukua fursa ya msaada anaopata kutoka kwa kiongozi wa ODM Raila Odinga na kuchukua mgombea mwenza kutoka mkoa wa Nyanza. Gavana wa Homa Bay Gladys Wanga amejitokeza kama mmoja wa viongozi atakayependekezwa kwa mgombea mwenza wa Rais Ruto kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Hata hivyo, hesabu hii inaweza kuwa ngumu kuuza kwa sababu mkoa wa Nyanza bado umegawanyika kuhusu kuunga mkono azma ya Rais Ruto kwa muhula wa pili. Kulingana na uchaguzi wa mwaka 2022, kinara wa ODM Raila Odinga alipata milioni 1.4 ikilinganishwa na kura 70,000 za William Ruto.
The ODM, we cannot have spent 40 years in the wilderness just to come and present Gladys Wanga as a deputy to somebody, really. People have died in the trenches. People are even still rotting in prison. People have lost their loved ones. People have lost jobs. People have suffered in this journey towards Canaan. We cannot just have suffered from Misri to Canaan only to reach Jordan And they start offloading some people and they picking crocodiles.
Between now and 2022, Ruto would have done so much for the Luo people in general that it won't be very difficult for Raila to persuade them to vote for Ruto.
Hii inamaanisha mkoa wa Magharibi unabaki kama uwanja wa vita kati ya Kenya Kwanza na upinzani, ambapo kura zaidi ya milioni 2 zipo katika hatamu, na vita vya kisiasa vinavyojumuisha waziri mwandamizi Musalia Mudavadi na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula upande mmoja, na kiongozi wa chama cha DAP Eugene Wamalwa pamoja na gavana wa Trans Nzoia George Natembeya katika upande wa pili.
Now Western, they have already been, I think they have been brainwashed by Natembeya, the Tawe movement. I mean, we don't want you to say you will come and work with us. Kumbe, you just want us to go and be watchmen and all that.
If the opposition settles on Kalonzo, for example, and then with Natembeya or Eugene as running mate, Western could either be considered gone for Ruto and therefore he would ignore it, or he might wish to put up a fight within Western.
Remember last time in 2022, the scales were turned in Bungoma. We got more than 200,000 votes that tilted the scale because this is where it was all won, and this is where also Raila, the Azimio people lost. So he needs to consolidate Western, retain what he had in Bungoma, and gain grounds in Busia, Vihiga, and Kakamega.
Rigathi Gachagua.
Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 ilimchukua Rais William Ruto zaidi ya saa 24 kumtangaza Rigathi Gachagua kama mgombea mwenza wake miezi mitatu kabla ya uchaguzi. Ingawa naibu rais wa sasa Kithure Kindiki alipata kura nyingi kutoka kwa wanachama wa UDA.
If William Ruto is settling on a Western Kenya ticket, how flexible will the Luo Nyanza region be in ceding position number 2 to Western Kenya?
Labda Ruto anaweza kuacha Wakenya na mshangao.
He could go for a Muslim candidate as running mate. Those are 5 million votes. That can wipe out Mount Kenya supremacy in terms of numbers.
Yote 9 la 10, Rais William Ruto atakuwa akitafuta Mkenya ambaye ataweza kuwa na ushawishi mkubwa wa kisiasa haswa eneo anapotoka na vilevile kumsaidia Ruto kufadhili kampeni zake kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027. Kristaero, KTN, Nairobi.